What up, what up, what up, what up everybody, what's up? Yeah, naitwa Abi Bobo na leo A.K Mzalendo TV tumetembelea maeneo ya hapa bwana. Hapa TCC kwenye mechi ya Ladera Boys na Warriors. Mechi bado inaendelea na hapa niko na mashabiki wa Ladera Boys. Nitakwenda kuwauliza maswali kuhusu mechi inaendeleaje, wana maoni gani na wanahisi watagomboa au ndo wataongezwa. Bro, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Idrisa Mnyama Mkali.
Kama gisi mlivyosikia bro anaitwa Idrisa Mkali, so nitakwenda kumuuliza bro, wewe ni mshabiki wa timu gani kati ya Warriors na Ladera Boys?
Ah, mimi ni mshabiki wa Ladera Boys.
Oh, kama wewe ni mshabiki wa Ladera Boys, mechi inaendelea na tushakuwa kwenye mitaa ya pili. Vipi? Unahisi bado mtagomboa au zile mbili zitaongezwa tena?
Ah, waweza wakagomboa, waweza wakagomboa. Hizi mbili na wakizembea wanapigwa goli nyingine.
Sasa wewe ni mshabiki wa Ladera Boys, kwa nini unasema hamwezi mkagomboa goli ambazo mmeshapigwa?
Ah, mimi naona wa focus sana mpira, wanacheza cheza ovyo ovyo. Hawajali tena, yani wamesharizika na matokeo yani. Hawajitumi.
Kwa hiyo wewe una ushauri gani kwa kocha? Kwa sababu kuko wa Juere hapa watagombolewa, so uko na ushauri gani kwa kocha ili abadilishe mechi?
Yoyote yule ambaye achezi vizuri anatakiwa atolewe ili tuingize mtu mwingine ambaye atakuja kukomaza timu na kucheza vizuri.
Ya, na gisi ninavyosikia kuko story hapa zimetambaa kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki wanasema kwamba timu inayocheza na Ladera ni timu ambayo huwa haipigi zoezi kabisa. Ni ile timu ya mtaani, hey, bro bro bro, njoo tena tucheze mechi, tuko na mechi ya Ladera Boys. Sa timu inayopiga mazoezi kila siku, leo imekuja kwenye mechi imepigwa. Wewe kama wewe una ushauri gani kwa wachezaji wote wa Ladera Boys ili tukio isitokee tena?
Tatizo wachezaji wa Ladera Boys ni wajuaji sana. Kila mtu anataka acheze vile anavyojisikia. Wachezaji hawachezi vile ambavyo wanaelekezwa na kocha. Ina maana kila mtu anacheza vile anavyojisikia yeye. Ndio kitu ambacho kinawaangusha sana. Chenga ni nyingi sana. Yaani kwenye mazoezi wanaonyeshwa tucheze hivi, lakini kwenye mechi wanakuja kucheza tofauti na walivyokuwa wanacheza kwenye mazoezi. Hicho ni kitu kingine ambacho kinawaangusha wachezaji wa Ladera Boys.
Oh. Pole sana, pole sana. So kama A.K Mzalendo TV tunasema asante sana kwa muda wako, kwa sababu ila niko na swali ya uzushi hapa. Mitandao siku hizi ilikuwa inatanda vitu vingi sana vya kuhusu vijana wanapotea, wazee wanatuia vijana. So wewe ni kijana, tunapenda kusikia maoni yako kuhusu hii sakata, kwa sababu wote wamezikwa leo, si Drogba, si Sentia, wote wamezikwa leo huko state ya Iowa na Georgia. So tuambie wewe maoni yako ambayo vijana wameshayaongea kuhusu wazee. Kwa ngambo yako wewe una maoni gani kuhusu hili sakata la vijana kufa mapema?
Kufa mapema ni kawaida na kifo tumetiliwa na Mungu. Kuhusiana na swala la kusema eti kwamba wazee ndo wanatuua, hilo mimi sikubaliani nalo sana. Wazee watuui sisi na wala wazee hawawezi wakatuua sisi, kwa sababu wazee wenyewe wanatutegemea sisi. Unajua hapa Marekani hata kama sisi hatujaenda shule, lakini wazazi wanatutegemea sisi, siku moja na sisi labda tuje kuwaokoa kwenye lugha na vitu vingine. Sana sana wazazi wanatutegemea sisi vijana. Kwa wazee hawawezi wakatuua sisi, labda ni vitu vingine ambavyo vinasababisha watu wafe. Unajua kitu kingine kibaya ni pombe. Ukiwa unakunywa pombe, hata kama unakufa na kitu kingine tofauti na pombe, watu watazungizia eti kwamba wewe umekufa kwa sababu ya pombe. So watu wajitayari eti wawe
Tunaelewa bro, tunaelewa. So sasa wewe kama wewe, kwa sababu umeshasema kwamba si wazee ndo wanaua vijana, vijana kifo tumeumbiwa sisi, lakini sasa vijana wanasumbua sana kusema kwamba watanunua sumu kutoka Afrika waje waue wazee wote. Sasa wewe kama wewe nyumbani kwako kuna mzee na ni mzee kabisa. Sasa hii sumu inaoletwa ni ya kuua wazee wote. Wewe kama wewe, mzee wako na wewe atauawa au vipi?
Wanaonunua wanaokuwa na mpango wa kununua sumu ni watu wengine ambao wanaishi state za huko, lakini huku kwetu Texas hamna mtu yoyote ambaye anaweza kanunua sumu na kuleta sumu huko. Sisi hapana, sisi tumejitenga na watu. Hata huku kwetu vifo sio vingi sana kama hizo zingine state za huko Mayowa, sijui wapi Maidawa, hapana. Sisi huku tunaishi kista sana. Huku kwetu watu hawafi sana, japo kufa ni kawaida, lakini huku kwetu watu hawafi sana na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kanunua sumu huku. Wale ambao wana mipango ya kununua sumu wanunue sumu na wapime kwenye familia zao kwanza.
Oh, kama gisi mlivyosikia ndugu zangu wa A.K Mzalendo TV, nimeongea na mwamba Hapa na ameshatoa maoni yake kuhusu mechi na maoni ambayo ameshatoa kwamba kuhusu vijana kuuawa na wazee, amesema si kweli, ni uongo, na wale ambao wana plani za kununua sumu waende wakanunue sumu waue wazee wao kama wao, lakini kwa wazee wetu sisi kama Texas tunamshukuru Mungu na kusema kwamba wazee wetu hawatuui, wazee wetu wanatupenda, na ndio maana mpaka sasa hivi Texas kama Texas hakuna vifo vya vijana kama state zingine. So tunachowaomba ndugu zangu, tunaendelea kupiga interview na vijana. Mambo vipi?
Mzima kiongozi.
Sasa hapa tunaongelea kuhusu mechi ya leo kama gisi unavyoona Ladera Boys na Warriors. Wewe kama wewe, maoni yako kuhusu hii mechi ya leo, una maoni gani na una nini cha kuwashauri Wajeri kama Wajeri, kwa sababu tumeshapigwa tayari. Ladera Boys imeshapigwa goli 2-1. Sasa wewe kama wewe una ushauri gani kwa Wajeri na kocha pia?
Mimi kama mimi, matokeo yapo. Matokeo yapo, lakini game sio ya kupigwa. Refa alioneaonea, kama huyu refa amelipwa sijui, lakini bado tupo imara. Unaona tumeshagomboa, kuna bakia lingine limoja tu. Tumalizie vitu vyetu. Tumalizie mambo yetu, unajua.
Oh, poa sana. Sasa kuna swali hapa la vijana huko state zingine wameshaongea sana, wameshasumbua sana kuhusu wazee kuua vijana. Sasa wewe ni kijana na sisi tuko hapa Texas, tuko na bahati hapa kwa Texas vijana hawafi kama huko mastate zingine. Lakini napenda nikuulize, una maoni gani kuhusu haya maneno ya vijana yanaongeleka kwamba wazee wanaua vijana? Wewe kama wewe una maoni gani kuhusu hili?
Hiyo ipo. Lakini sio hivyo tu kwa City kwa ajili ni wazee, hapana. Hata vijana kwa vijana wanauana tu. Kama wanauana kwa sumu, sio tu ndo wazee ndo wanatuua, hapana, na vijana vijana tunauana sisi kwa sisi, sio tu wazee.
Poa sana bro, nasema asante sana kwa muda wako, na bado tunaendelea na interview, nitakwenda.
Salama.
Poa.
Niko fresh.
Vipi, unaishi wapi?
Ya, mimi bado mgeni, kwa hiyo siwezi nikajua ninapoishi.
Okay, poa. Kwa majina unaitwa nani? Angalia kamera.
Naitwa Nicholas.
Unaitwa kwa Nicholas. So, oh, Nicholas.
Nicholas.
Okay, poa. Sasa hapa tuko tunaangalia mechi ya Ladera Boys na Warriors. Wewe kama wewe kama mshabiki, una maoni gani kuhusu mechi ya leo?
Ya, maoni. Kwanza nikiangalia wachezaji waonekana ni wengi, alafu uwanja kama vile umebana. Yaani wachezaji waonekana kama vile ni wengi uwanjani, lakini tena uwanja umebana kwa sababu wanakuwa na wahi kunyang'anyana mpira, maana huyu atakuta anapiga hapa anawahi kuchukua, kwa hiyo uwanja umebana. Ndio ninavyoona mimi kwa jinsi ninavyoangalia.
Oh, kwa mtazamo wako unaona uwanja umebana sana.
Wengi. Kwa hiyo ile kupana pesi za ndefu ndefu inakuwa ni mtihani. Sio kama ninavyochezwa huko, yani inakuwa sio.
Oh, poa sana. Sasa kwa stories zinazoendelea kwamba hii timu tunacheza nayo hii ya white and yellow, hii timu inasemekana kwamba sio timu inayopiga mazoezi kila siku, ni timu ile ya mtaani wanaitana, hey, bro bro bro, kuna mechi leo. Na Ladera Boys ni timu ambayo inapiga mazoezi kila siku. Sasa kinachoshangaza leo tumepigwa na hawa majamaa, tumeshapigwa goli 2-1 na mpira unaenda mwishoni kabisa kumalizika. Maoni yako kwa wachezaji wa Ladera Boys na makocha wa Ladera Boys, una neno gani kuhusu wao?
Makocha kama makocha au wachezaji, cha msingi hata ni mazoezi na mpira hujaisha. Usianze kusema eti kwamba eti tumefungwa na mpira hujaisha, kama unavyoona goli inaingia kule.
Sasa unasema goli inaingia na wakati goli halijaingia bro.
Angalia kule macho yote hapo kule uwanjani na cheki mechi.
Okay, poa.
So makocha kama makocha tu wenyewe angalau taratibu. Ni ambapo tunaona changamoto ni uwanja umebana, hapana zile pesi ndefu yani.
Oh, poa. Sasa kuna swali hapa ambalo limeshaulizwa watu wengi sana, hasa hasa sisi vijana, kwa sababu kuna skendo wiki mbili tatu hapa na mpaka leo tukio hilo ndo limekwisha, kwa sababu wale watu waliokufa wamezikwa leo, na wewe bado umesema ni mgeni unaishi hapa hapa Texas. Kiukweli hapa kwetu Texas tuko na baraka, tuko na ndio ile wanasemaga tunao neema, kwa sababu wazee wetu hawajatuona na hawajatuua. Sasa huko mastate huku inasemekana kwamba wazee wanaua sana vijana. Wewe kama wewe una maoni gani kuhusu hili? Kwa sababu vijana wameshatomboka kabisa, wamesha focus sana kwenye mitandao, kila mtu ameongea hili, ameongea hili. Wewe kama wewe una maoni gani kuhusu vijana wanaosema kwamba wazee ndo wanatuuia vijana?
Sasa wenyewe kama wanavyoongea wenyewe wana wakiegane kama wazee ndio wanaua vijana.
So wewe sasa ndo utoe maoni yako, kwa sababu sisi tunatazama kama wewe ndo unavyoona na sisi ndo tunavyowaona wanasema kwenye mitandao.
Mimi siwezi kuwa na maneno yoyote ambayo naweza nikaongea, so light kwamba anavyosema tu kwamba ni wazee ndio wanaua. Uhakika hujakuwepo, watu ndio wanavyoongea tu kwamba ni wazee kwa sababu vijana ndio wanakufa wengi, wazee hawafi. Kwa hiyo mashaka yote yanataka wazee, ila mimi siwezi nikajua kwa sababu gani. Na siwezi kuwa na maoni yoyote kwa sababu kifo ni kifo. Japokuwa vijana wanakufa wengi, watu wanashakia tu kwamba eti ni wazee, mara wengine wote tuposti, mara masumu, tuwe wazee wote. No, hiyo haiwezekani. So kama ni wazee hao ambao wanasema eti kwamba ni wazee, wapambana nao wazee ambao wanasema eti kwamba anaua vijana. Yes.
Okay, poa. Kwa hiyo wewe maoni yako ni kwamba hauna uhakika kama ni wazee, na kama wao na ushahidi kwamba wazee ndio wanaoa vijana, wamalizane na wao wazee. Ndio au si ndio maoni yako?
Yes, ndo hayo hayo.
Oh, poa bro, nimeshukuru sana kwa muda wako. Tumefurahi kama AK Mzalendo TV. Bado tunaendelea ndugu zangu, kuko mshabiki mmoja ambaye anakimbia sana man. Mambo vipi? Acha nikae katikati yenu kwa sababu nafurahi sana kukutana na nyewe ba. Bro, unaitwa nani?
Anaitwa Pierre au Big Jabali.
Oh, unaitwa Pierre Big Jabari. Na wewe pia?
Ya, mimi naitwa Basco.
Oh, Basco unaishi wapi?
Naishi Ladera.
Na wewe pia unaishi wapi?
Na mimi naishi Ladera.
Oh, kama mnaishi Ladera. So tuko na story hapa na hapa tu kwenye mechi kabisa, Ladera Boys na Warriors. Na mechi kama inavyoendelea tumeshapigwa goli 2-1 na mechi inaendelea mwisho kabisa. Ninyi kama mashabiki mna ushauri gani kwa wachezaji ama kocha wa Ladera Boys? Naanza na wewe.
Sie kama tunashauri wachezaji ni kama yani wa focus tu, unajua sie washabiki wa si washabiki sana. Sio washabiki tunaga tu tunasema hiki kumbe ya yani kama na hiyo yani. Yani tutafunga tusijali, bado dakika zingali nyingi yani.
Vipi wewe?
Ya, mimi naona mchezo uko sawa mchezo. Naaminia tu hizi dakika zenyewe zinabakia tutafunga goli tu. Tutagomboa zote na kufunga.
Una uhakika mtagomboa mtafunga?
Ya, tutafunga goli.
Wewe kama unahisi kuna bakia dakika ngapi mpira?
Hapa inaweza kuwa inabakia dakika kama ni 8 tu.
Dakika 8.
Ya.
Napigwa 2-1. Una uhakika mtagomboa na
Ya, tutagomboa goli.
Oh, poa. Sasa kuna swali hapa linaendelea, state nyingi sana vijana wanafoka sana kwenye mitandao ya social media huko TikTok, Instagram, wapi. Na nadhani na nyie mko kwenye TikTok, mko kwenye Instagram, mko kwenye status za WhatsApp. So vijana wanaongea sana kwenye mitandao. Ili sakata la wazee kuua vijana. Vijana wanasema wazee ndo wanaua vijana. Sasa hapa niko na nyinyi kama vijana. Napenda maoni yenu kuhusu hili sakata la vijana wanasema wazee ndo wanawamaliza. Naanza na bro hapa. Napenda maoni yako, uniambie hili sakata la vijana kusema wazee ndo wanaua vijana. We kama we kijana, unaona hili sakata liko vipi?
Mimi siwezi kujua chochote kwa sababu mimi sivijui. Lakini kugiza nazungumzia wazee na kwa ni vibaya yani, kwa sababu unajua wazee ni wazee tu. Sisi ni vijana, tunategemea wazee kwa mambo mengine ya. Kwa ukisema wazee, mama babangu nani ni mzee, nani nikisema eti wazee ndio wanaua, yani babangu na anaua. Yani kama na hiyo yani.
Kwa hiyo unawashauri nini?
Waache ujinga yani.
Okay, poa. Kama kisi mlivyosikia kijana amesema vijana wenzake mwache ujinga. Kwa sababu unaposema wazee babako na wewe ni mzee. Je, babako ni mchawi? Hilo ni swali unabakia nalo wewe peke yako. Niko na mwamba hapa na yeye maoni yake kuhusu hili sakata. Vipi na wewe maoni yako kwa vijana wenzako wanaongea vibaya kuhusu wazee?
Ya, mimi naweza waambia wa vijana wenzangu watulie, watulie, maana wanadanganya wazee kila siku, wanadanganya wazee. Mimi ni kwamba watulie na pombe, yani pombe ndio inawakosti sana wa vijana wetu.
Kwa hiyo wewe unaona suluhisho la vijana kufa ni pombe, sio wazee.
Ya, ni pombe ndio inawaua. Wengi utakuta wana dereva na wanakunywa pombe ndio wanakufa, wanadanganya wazee yani.
Vipi wale wanaokufa bila pombe nao? Je, nao wanakufa na pombe au kuna lingine linawaua?
No, yani watulii tu, lakini wakishatulia watakuwa fresh. Kuna wengine wanakufa ya bahati hivyo, lakini kuna wengine wanakufa na pombe yani. Ya, ndio hivyo.
Poa sana, sisi tunasema asante sana AK Mzalendo TV, kutana na nyewe vijana, vijana ni nguvu, taifa la kesho. Vijana wasema, wazee wasimamalizi bana. Sisi tunasema tunaendelea kupiga story hapa. Naona kuna mashabiki.